Siku utakaozika wazazi wako ndio siku utagundua kuna mtu alikuwa anakupenda na kuijali furaha yako kuliko wao. Utagundua kuwa umepoteza watu waliokupenda kwa moyo wao wote. Utagundua ni wao pekee katika ulimwengu huu waliotamani ufanikiwe kuwazidi. Utagundua kuwa umebaki mwenyewe, wewe na roho yako. Utagundua umepoteza upande wa pili wa nafsi yako. Utajutia kila bao ulilofanya kwenye maisha yao. Zile simu walizokuwa wakikupigia haukuzipokea kwa kusudi tu. Utahitaji na kutamani siku zirudi nyuma, lakini kwenye simu yako litabaki jina na namba, wenyewe watakuwa wameondoka mazima. Utaishi maisha ya taabu bila mama. Ukimzika baba yako utagundua yeye alikuwa mwanaume pekee aliyefanya juhudi zote kuhakikisha unaishi maisha bora kuliko yeye. Aliipambania familia kimya kimya, bila lawama, bila kuchoka. Alitukanwa na mabosi zake kazini ili alipe ada yako ya chuo. Wakati mwingine aliweka uhai wake rehani kwa ajili yako. Siku baba yako na mama yako atakapoondoka kwenye ulimwengu huu, utaiona sura halisi ya dunia. Kuna ndugu anakupenda leo sababu ya uwepo wa mama au baba yako, lakini siku atakapoondoka na kupotea daima, wao watakuwa wa kwanza kukuweka mbali na maisha yao. Ni wazazi wako pekee wanaoweza kuvumilia makosa yako. Ni wazazi pekee unaweza kukosea zaidi na zaidi, lakini bado watakukumbatia na kukujali zaidi. Ni wazazi pekee, mbali na kutokuwa na fedha wala mchongo wa maana, bado watakushikilia na kukutazama kwa thamani ile ile ambayo hakuna mwingine anaweza kukupatia. Kwa bahati mbaya sana, Mungu hutoa mzazi mara moja na akiondoka ameondoka. Pia hakuna mtu mwingine anayeweza kuvaa viatu vya wazazi wako. Wazazi wanakupenda na kukujali, wanakufundisha kila kitu, lakini kitu kimoja tu ambacho hawawezi kukufundisha nacho ni kuishi bila yao, kuishi pale wao wanapokuwa hawapo, kuishi na ulimwengu uliojaa ubinafsi. Baba au mama hawezi kukufundisha kuliziba pengo lake. Machungu ya mtoto yanamuumiza sana mama na baba yake kuliko yeye mwenyewe, na furaha ya mtoto ni zaidi ya utamu wa pepo ya saba kwa wazazi wake. Mungu aliweka siri kubwa ya muunganiko wa kutisha baina ya wazazi na watoto. Siku atakayoondoka mama au baba ndiyo siku nyingine ngumu maishani mwako. Mwombe Mungu akupe nguvu, maana siku hiyo inakuja na haiko mbali. Wapende wazazi wako leo kabla haujaumizwa na historia yao. Mimi ni Steve Champion.